Mohamed Chappo ambaye anatajwa kuwa ni moja kati ya mabondia wazuri, mabondia bora, lakini ubora wake utaonekana hapa kwenye ring. Ikiwa anasema kwamba spidi yake ni nzuri, lakini tuone kile ambacho atakifanya Bakari Kibiki ambaye anaelezwa kwamba amepikwa na kocha mzazi au unaweza kusema Putin, anasema amempika kimapigo ya Urusi Urusi. Angalia spidi hiyo kutoka down mpaka juu.
Nice combination.
Mohamed Chappo anajaribu kumpa mtihani mgumu mapema tu Bakari Kibiki.
Yes, ni moja kati ya mambo ambayo of course yanamtambulisha bwana Chappo niyo hand speed yake, uwezo mkubwa wa kuconnect punches kutokea chini kupanda juu, kitu ambacho sio wengi wanaweza kufanya, kupiga punches kuanzia kwenye tumbo unapanda kichwani pia kwa usahihi ule ule.
Chappo
So ni moja kati ya mambo ambayo Kibiki pia na mtihani wa kuyadhibiti usiku wa leo.
hapa aliniambia Saidi Bwanga ambaye tumeongea naye tena, akaniambia kwamba Mohamed Chappo ni moja kati ya mabondia wazuri sana kwenye counter punch, endapo pia kama Kibiki akiingia kwa vurugu vurugu.
Yes.
Oh.
Na nachokiona kwenye raundi ya kwanza, mpango mkakati wa bwana Kibiki ili kuweza kufanikiwa kwenye hii raundi anatakiwa asipange naye Chappo.
Angalia namna ambavyo anazipokea punch.
Nice.
Anamezeshwa nzima nzima kutoka kwenye tumbo mpaka kwenye kichwa pale. Mohamed Chappo anamchambua kweli kweli Kibiki.
Yes, yani kwenye kupanga ngumi kama hivyo, kwenye kuchambuana, mimi naona Bakari Kibiki atapata shida sana kwa Mohamed Chappo.
Sahihi.
Bado tukiendelea kwenye raundi ndio ya kwanza kati ya raundi sita. Bondia hawa kiangalia mwaka 2024 Mohamed Chappo alianza kupanda ulingoni na Bakari Kibiki 2025 na yeye akaanza kuonesha makali kwenye professional boxing. Hebu tuone pambano la mwisho Mohamed Chappo alipiga raundi 8 kwa mara ya kwanza na leo ni raundi 6, kwa inawezekana kwamba akawa na faida ukilinganisha kwa upande wa Bakari Kibiki ambaye kwenye professional boxing hajapanda kwa raundi nyingi sana, raundi zake nyingi zilikuwa ni raundi 4, lakini wote hawa ambao unawaona hawajawahi kupoteza pambano lolote.
Nice.
Angalia hiyo right hand yake anaitumia vizuri sana Mohamed Chappo. Acha tuone, Kibiki alisema kwamba atakuwa anakuja kwa namna tofauti na anatumia pengine namna ya kuangalia namna gani ya kuscore, lakini bado anapata mtihani mgumu sana kutoka kwake Kibiki. Aidan,
Yani game plan ya Kibiki ni kuvuruga, lakini unaona kabisa wakipanga ngumi kama hivi, Chappo amekuwa mwepesi sana kwenye kurudisha.
Of course, na ukiangalia kuna muda ambao Chappo yeye anakuwa mtu wa kwanza kuanza, still amekuwa akifanikiwa, na kuna muda ambao anamtegea Kibiki aanze, then yeye anafanya pull, ana counter,
Nice. Yes.
Pambano la round 6 kati ya Mohamed Chappo kutoka red corner dhidi ya Bakari Kibiki
amefanikiwa pia. So far nafikiri speed ya Chappo kwenye mikono, lakini pia speed kwenye reactions, uwezo wa ku step back, ku lean nyuma na kurudi na counters ni moja kati ya mambo ambayo so far yamekuwa mzigo mkubwa kwa Kibiki ambaye ana struggle kucope na hiyo hand speed na speed ya miguu ya Chappo ambayo mpaka muda huu imempa wakati mgumu sana Kibiki.
Yes.
tazama namna ambavyo alianza kuanzia chini na kupanda juu. Ni mara chache sana kuwaona mabondia wenye uwezo huo wa kuanzia chini na kwenda juu.
Asante.
Angalia hizo combinations za kutosha, lakini vile vile Kibiki hakubaki nyuma, na yeye akaonesha makali yake kama hivyo.
Media Euromax Kuambiana Investment Ring.
Box.
Round ya pili, pambano la round 6.
Tuangalie kwenye raundi ya pili mambo yatakavyokwenda. Kianza na kasi ile ile, amekuja kumpokea. Angalia, hey!
Nice combination.
Combination nzuri sana alipokuja Kibiki kapokelewa tena.
Nice combination.
Angalia,
Nice 1 2. Yes.
anampa mtihani mgumu sana Kibiki. Anapanda naye kuanzia chini mpaka juu, anashika tumbo, lakini bado counter nyingine amekutana nayo, anajaribu kupeleka, lakini bado Mohamed Chappo anaonyesha sanaa nzuri sana. Aidan Mlimila, angalia overhand ambayo imetua moja kwa moja na right hand yake ambayo imekuwa ni silaha kubwa sana anayoitumia Mohamed Chappo.
Left hand yake kwenye stance ya southpaw, hiyo straight left hand yake ndio ngumi ambayo nimeona amekuwa ikimkamata sana Kibiki, lakini pia hata hiyo right pia, I mean huo mkono wake wa mbele, hiyo right uppercut ambayo amekuwa akianza nao downstairs, amekuwa pia akiconnect juu na left hook yake na zote zikimsumbua Kibiki.
Nice. Yes.
So far Ni huo uharaka wa Chappo ndio ambao umekuwa mtihani mkubwa sana kwa Kibiki kuweza kuendana nao.
Yes, uharaka wa kuslip na kuconnect punch.
Yeah.
Chappo ni mwepesi sana kwenye kuslip. Hasa hasa amezungumza bwana Aidan upande wake wa lead hand, mkono wa mbele ni mwepesi kwenye kuslip kuanza chini na kupanda juu.
Na ndio huo ni mkono wake wa kulia.
Naam.
Yes. Na ndo mkono ambao kwa mujibu wa
Huo mkono wake wa kulia ndio amekuwa na
Nice.
kanuni za mchezo unapaswa kuperform 80% ya mashambulizi yote. Na mkono ambao uko close na target.
Yes.
kutazama, anaweza kaanza chini akapanda juu, kama relax, anaangalia kitu gani cha kufanya kwenye raundi hii hapa ya pili.
Yaani wakipanga kama hivyo Bakari Kibiki atakuwa anapata shida sana.
Kwa nini atapata shida?
Kwa sababu ya speed ya Chappo. Speed, reaction.
Kwani
Na of course kwa mujibu wa macho, Chappo anaonekana kuwa na power pia, anaonekana kuwa na nguvu.
Yes.
Nafikiri unamfahamu Bwanga, kwa sababu sparring kadhaa.
Yeah, nimeshawahi kupata sparring kadhaa na Chappo.
Power yake unazungumziaje?
Power. Ana stiff jab. Kuna muda anapiga snap, yani ile jab yake pia ina nguvu. Kwa hiyo power ni miongoni mwa vitu ambavyo Chappo amekuwa yuko navyo, kwa sababu nimepata bahati ya kucheza naye sparring na nimeifeel mwenyewe, sio kwamba naizungumza tu kwa kuiona.
Yeah, inaonekana kwa jicho la kawaida pia.
Yeah. Yes.
Kibiki ni kama anamwangalia referee, anasema vipi? Kibiki naye
Nice.
Kwa ni kwamba bado ameendelea kunufaika na hiyo speed yake kwenye kureact, lakini pia speed kwenye kupangilia punches zake, kitu ambacho kinampa wakati mgumu sana Kibiki ambaye kila ambapo anajaribu kuzuia tendo hili bado unaona Chappo anakuja na tendo lingine pia.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni fight ambayo mpaka muda huu unaona hand speed, timing na power pia ya Mohamed Chappo imempa wakati mgumu sana Kibiki kuweza kuendana naye, kumpa wakati mgumu Chappo kuweza kuconnect hizo punches zake.
Yeah.
Amekuwa akisimama mbele ya mstari wakati mstari ulionyoka na kumpa nafasi Chappo kila anapoingia kwenye punching range, akianzia downstairs na hiyo left uppercut ama jab yake, southpaw jab yake, still anafanikiwa sana kirahisi kwa sababu target imesimama.
Yeah. Yeah. Nice counter.
Kibiki hatembei kabisa na hivyo kumpa nafasi Chappo kuweza kuconnect punches zake rahisi.
Yeah.
angalia namna ambavyo Chappo anazidi kuendelea. Huyu ni Mohamed Chappo, angalia
Nice 1-2.
kona ikiwa juu, kitazama left hand yake pia ina power, unaweza kusema mikono yake yote ina power ambayo kama inataka kuendana hivi, right hand na left hand ya Chappo.
Yeah, power.
Jabo pia imetoka kwa upande wa Bakari Kibiki akitafuta
Oh, nice right hand.
Nice.
counter hiyo. Safi, watu wanazichapa wote kwa pamoja.
Oh, nice exchange.
Hapo ni kama wanabadilishana bila uoga wowote. Kibiki naye pia ni kama ameanza kuona kwamba huyu asinizoee.
Na kwenye kubadilishana Chappo amekuwa anafanikiwa kwa sababu ya hiyo speed yake na combination, yani kwenye mbadilishano apigi ngumi moja.
Yeah.
Kibiki akipiga ngumi mbili, Chappo kapiga tatu.
Yes.
Kwa hiyo kwenye tatu mbili zikimkosa au ikimpata moja kwenye tatu naye lazima zikuguse. Kwa hiyo ndo
Na mabadilishano mazuri siku zote ni yale ambayo unapigwa chache unapiga nyingi. Kama unapiga chache afu unapigwa nyingi, still sio mabadilishano sahihi sana kwa upande wako.
yeah. Yes. Yes.
Ni gumu sana pengine kukutana na bondia ambaye mikono yake yote miwili anaweza kaitumia kwa usahihi.
Nice jab.
Angalia, na anaamua kucheza vile ambavyo anahitaji. Tazama hivyo,
Nice 1-2.
Na ni ngumu sana Gilbert kukutana na bondia ambaye ana speed na ana power, na ni wachache
anampa wakati mgumu sana.
Yes.
sana duniani. Hiyo ni zawadi kwa Mungu kuwa na speed na kuwa na power pia. Sio wote wana hiyo faida.
Amekutana nayo pia naye alivyoenda Chappo aliingia bila kuchukua tahadhari yoyote, akaichukua Kibiki akamwambia mimi pia ni moja kati ya mtu ambaye mpaka sasa sijapoteza pambano lolote lile, kwa hiyo usinichukulie poa.
Nice counter. Nice. Kwa uchezaji huu bwana Aidan, Chappo unaweza ukamfananisha na bondia gani wa nje?
Yeah.
Bondia gani yani unamuona ukimwangalia bwana Mohamed Chappo?
Of course bado mapema sana.
Yes.
Mapema, lakini ni talent.
Yes.
Ni kipaji, yes, ni kipaji.
Yeah.
Ni kipaji, na mbali na performance hii bora ambayo so far Chappo anatuonesha, basi kuna baadhi ya mashimo nayaona pia kwenye baadhi ya vitu.
Yeah, kwenye kubaki.
Kuna baadhi ya nyakati amekuwa akijaribu kupiga tunaita left hand lead, anatangulia na mkono wake wa nyuma pasi na kwanza na jab, na mara nyingi amekuwa akimiss pia.
Yes. Yeah. Yeah.
Hiyo ni detail ambayo pia kama kocha mzazi wa Kibiki akiiona ni shimo ambalo anaweza kulitumia kuanza kunufaika nalo.
Mwisho wa round pambano la round 6.
Amekuwa kuna baadhi ya nyakati, sio mara zote.
Ukiangalia hapa kwenye rekodi ana wastani mzuri wa KO kwenye mashindano matatu ambayo ameshinda matatu, mawili ameshinda wa KO
Round
Yeah.
Kibiki.
ya 4, pambano la round 6.
Kwa si wa kumchukulia kawaida kawaida.
Kabisa.
Yeah, na ukiangalia nguvu anayo sema imemezwa kwa sababu ya speed ya bwana Chappo na uharaka wa kufanya hayo matendo yake.
Umakini kwenye
Na timing pia ya Chappo.
Yes.
hakuna kuachiana nafasi kama hivyo.
Nice job.
Tazama, kila akisogea anajaribu kulazimisha matukio. Nice jab nzuri kwenye in out, kila mmoja akiangalia namna gani hasa kuwashawishi judges hapa. Combination nzuri amekuwa ameipeleka kwa vurugu nyingi sana Kibiki. Mchezo ambao pia Kibiki huwa anaupenda sana ni huo pia wa kwenda pupa pupa au vurugu nyingi.
Naam. Kwa upande wangu mimi Chappo nilianza kumuona kwenye ngumi zilikuwa zinachezwa Kawe. Chappo aliperform dhidi ya Omari Matimbwa. Hapo ndipo rasmi nilipoanza kumjua Mohamed Chappo.
Stop!
Yes. Nice.
Bado mambo yanaendelea. Ukiangalia bado burudani inaendelea kuonekana kwa mabondia wote wawili. Sasa ni kama hali ya kuzoeana, lakini ile piga ni kupiga, akipata nafasi Mohamed Chappo akiingia anaonesha
Na moja kati ya mambo ambayo yanazidi kumdiscomfort Kibiki ni hiyo combination punching ya Pacho.
hiyo hapo right hand.
Pacho akiingia kwenye punching range apigi ngumi moja. Akianzia chini basi ni mbili, anapanda juu tatu. Akisema aanze kwenye ile pattern ya kawaida 1 2 ni 1 2, yani ngumi mbili mpaka tatu. So imekuwa kimpa wakati mgumu sana Kibiki na kumfanya sio comfortable kwenye offense.
Yes. Hiyo.
Nice counter.
Nice.
Amekutana nayo Chappo moja kwa moja.
Yeah.
Na kwa sababu Kibiki pia ana power, nice jab.
Nice jab. Umeona ile jab? Jab, yani jab imepita juu ya jab ya Kibiki. Ilikuwa jab to jab, lakini Chappo alipitisha jabu yake ilikuwa juu ya jabu ya Kibiki.
Kwa hiki ambacho Kibiki anamuonesha Chappo kwa wakati huu, anaweza kaanza kuwa pia na discipline ya kile ambacho anaendelea kukifanya. Nzuri sana.
Nice 1-2.
1 2 kali sana.
Kutana pia na right nyingine.
Nice, nice right hand Kibiki.
Hiyo hapo tena.
Nice jab.
Anamchanganua vile anavyotaka kama hivyo, 1 2
Oh,
Yeah, nice
nyingine.
downstairs, upstairs.
combination.
Nyingine.
Oh.
Round imekamilika kwa Mohamed Chappo akionyesha makali.
Hizo left hook nitakwambia bwana,
Round imekamilika kwa Kibiki kuzipokea zile punch za haraka haraka, kisha kwamba tuna mabondia ambao wanahitajika.
Mwisho wa round 9. Asante kwa
Hebu tazama mambo yalipokuwa. Ni ushindani wa hali ya juu, lakini akianza juu kupanda chini, akianzia chini kupanda juu, ajaribu kuangalia kitu gani cha kufanya.
Usimwage maji hapa. QFK Motors,
lakini
Gadi pia wakati mwingine ikiwa juu, angalia hiyo.
Smart G,
kuna tatizo la defense kwa Chappo. Kuna baadhi ya ngumi anazipokea, ukiangalia kwenye marudio hapo anapiga, lakini naye anapigwa, anakuwa bado amebaki kwenye eneo la hatari center, bado kwenye eneo la kupigwa.
msaidizi round ya 5, pambano la round
Kwa hiyo angeboresha hicho kitu kwamba amepiga anatoka, anapiga anatoka. Yeah.
Oh, sahihi na, lakini pia kwenye ule muda ambao anafanya kile ambacho nasema sio basic. Kwenye basic boxing huwa tunafundishwa kwanza na jab, then una connect na ngumi nyingine.
Yes.
Kwenye muda ambao anakuwa anaanza na mkono wa nyuma kama hivyo, mara nyingi sana amekuwa ni rahisi sana kuweza kujiexpose defensive, lakini bahati mbaya sana, bahati nzuri kwake ni kwamba Kibiki amekuwa haoni hizo gaps na kuweza kuzitumia.
Yes.
Left nzuri sana ambayo imeenda moja kwa moja, Chappo akiendeleza makali yake yale yale. Lakini kwambia matangazo haya pia unayasikiliza kupitia UFM Radio mara ya kwanza pia mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania, ukiwa unasikiliza matangazo haya kupitia UFM Radio, ukitazama kupitia Azam TV tia channel ya Azam Sports 4. Kwa ni moja kati ya jambo zuri zaidi, endelea kufuatilia, tutakwambia kila kitu. Mohamed Chappo dhidi ya Bakari Kibiki, mabondia wanarushiana makonde kwelikweli. Mohamed Chappo anaonekana kuendeleza kile ambacho ameanza nacho toka mwanzo, lakini vile vile ameruhusu kupokea punch kwa wakati huu akiendelea kutokuwa muoga, ruhusu kupokea, lakini vile vile ye mwenyewe kafanya kazi kubwa sana Mohamed Chappo mpaka wakati huu kwenye raundi hii ya tano kati ya zile sita ambazo tumeendelea kuzishuhudia.
Nice right hand.
Anakuambia referee hapo anamueleza kwamba hutakiwi kumweka mwenzio au kumpiga kabali ya kuwapa mwenzio, tulia, tucheze mchezo wa boxing. Ameenda kwa spidi yake ile ile, anamwangalia. Pambano ambalo limekuwa bado uko na hisi pengine labda inaweza likaisha mapema, lakini ni ngumu sana.
Nice jab.
Mohamed Chappo akiwa amevalia viatu vyake. Mohamed Chappo ni kama anataka kukandamiza zile punch, lakini ni kama alisita hivi. Haya, akiwa amekaa kwenye kona ni kama anasubiri kitu akifanye Kibiki, na anamruhusu.
Nice combination.
Anataka kufanya kitu gani? Mbona hatoki kwenye kona hapa? Haya, na huyu anamuita jina lingine Chappo Mawe. Kuna Chichi Mawe, huyu ni Chappo Mawe, na wamempa mashabiki zake,
Nice head movement.
akiwa ameonyesha sanaa yake nzuri sana ya kukwepa. Kuna vitu ambavyo anaendelea kuvitoa kwenye package, au bado mambo kampokea vizuri sana kwenye engo hiyo, akamhepa afu akamuongezea nyingine.
Check hook.
Raundi ya tano imekamilika.
Mwisho wa round ya tano, pambano la round sita kati ya Mohamed Chappo toka red corner,
Raundi ya tano imekamilika. Saidi Bwanga, nini ambacho unaweza ukasema kwenye pambano la mabondia hawa wawili?
Kibiki naye kuna baadhi ya panchi amefanikiwa kuziland kwenye kichwa cha Chappo tofauti na raundi zilizopita.
Ngumi Jiwe Vitasa 9 ambayo imetoa nguvu kudhaminiwa na Azam Media, Azam Max, UFM,
Na ni kwa sababu pia hii round iliyoisha idadi ya punches ambazo Chappo alirusha zimepungua sana.
Yes.
UFM Peak Time Media, Euromax, Ruby Platforms, Vista
Kitu ambacho pia kimemfanya taratibu Kibiki kuanza kuingia kwenye fight. Zile combination punching ambayo Chappo alikuwa anaifanya.
Haya, kwenye raundi ambayo itakuwa ni ya sita na ya mwisho, acha tushuhudie nani ambaye ataendelea kufanya kile ambacho ameanza nacho toka mwanzo.
ya sita mwisho.
Angalia Chappo, ukiangalia kimo chake na Kibiki, ni kama Kibiki yuko juu zaidi au ana urefu wa kumzidi kidogo, ametengeneza engo na kumkwepa na akatengeneza pengine punch ambayo imekuwa na umuhimu.
Nice. Yeah.
Ni kama anaendelea kulinda kile alichonacho kwa wakati huu, au
Yeah, nafikiri kona pia nimemwambia kwamba ni muda sasa wa kulinda tulichokivuna.
muoni kama akiwa na mambo mengi sana, lakini pale ambapo anapata nafasi anajaribu kutumia jab yake ya mkono wa kulia. Huyo hapo saizi amekuwa akirudi nyuma kwa kiwango kikubwa toka raundi hii ya sita imeanza, na pengine katika kutafuta kutengeneza ile setup au kumweka tayari Bakari Kibiki naye jaribu kuchanganua hapa nifanye kitu gani ili nimfikie kama hivyo.
Nice jab. Ile right hand, ile mkono wa nyuma ambao Aidan ameuzungumzia hapo ndio huo, ni yani Kibiki tu, kona ya Kibiki haikulitambua hilo kwenye hizi raundi zote, lakini imekuwa ikimisi sana.
Yes, especially muda ambao anakuwa anatangulia na hiyo left hand yake pasina kufanya setup ya mkono wake wa mbele, imekuwa ikimfanya hamiss targets mara nyingi sana na kumexpose defensively, lakini isivyo bahati ni kwamba Kibiki tangu fight inaanza alikuwa haoni hizo gaps, na ndio maana umeona ni ngumu kwa Chappo kuweza kufanywa alipe kwa hayo makosa ambayo anayafanya.
Yeah. Yeah.
Raundi ya sita ina ya mwisho Kumbuka kwamba hii ni Dar Boxing Derby ambao hapa ni East Africa Commercial and Logistics Center Ubungo, Dar es Salaam, tukiendelea kushuhudia mapambano, tukiendelea kuyakata moja baada ya nyingine mpaka tufikie kwenye ile main card ambayo inahusisha CrownMtoaRoho. Lakini kwa sasa ni Chappo dhidi ya Kibiki, wote wakionyeshana makali, nani kuandika rekodi ya kushinda, nani kuandika rekodi ya kupoteza.
Hapo rekodi ya mtu mmoja lazima ichafuke hapo.
Labda kuwe kuna, kwa sababu wao wote pia hawajawahi kutoa sare.
Nice.
Kwa ikiwa matokeo yote yale.
Na kuna fight ilipita hapa, alicheza kati ya Hamza Mengo na Juma Tondoro nafikiri. Nilikwambia wale wote walishacheza na Chappo. Na wale wote Chappo alishawapiga.
Naam. Na ilikuwa ni moja kati ya pambano kali sana.
Pambano kali sana. Kwa hiyo hapo ndio utagundua kwamba Chappo ni bondia wa namna gani.
Lakini pia kwa upande wa kocha mzazi amefanya kazi kubwa sana.
Yes.
Kwa upande wa Bakari Kibiki, huyo hapo ambaye anaona kwamba amekamilisha kila kitu na wakafanya hivyo. Akapenda mchezo wa masumbwi, amefanyia mazoezi na leo hii ndio kile ambacho ametuonesha hapa kwenye Dar Boxing Derby. Uwezo wake, ubora wake wote ameuonesha hapa.
Referee wa pambano hili alikuwa ni Pembe Ndava na judge namba 1 Hussein Pazi ametoa point 60 kwa red corner, blue ametoa point 54. Judge namba 2 Said Chaku ametoa point 60 red corner na blue corner ametoa point 54. Judge namba 3 Omar Yazidu ametoa point 60 red corner na blue corner ametoa point 54. Mshindi and the winner by unanimous decision, Mohamed Chappo.